Rambo.
Mhm.
Lakini sasa wewe ni mdem. Anyway, pia chali ita apply, si ndio?
Ah, ita apply. Ah, ita apply bro wewe.
Umewahi kuwa na partner, acha niweke hivyo.
Mhm.
Umewahi kuwa na partner mwenye mkikosana tu hivi anakwambia gata jinyuri?
Bro, nishaikuwa na chali ashainiambia hivyo.
Haya.
Ashainiambia hivyo.
Guy.
Nikamwambia bro, aki na hii kitu watu wasitake personally. Nilimwambia tu bro, ni vizuri tutakam kukula mchele kwenyu. Because I realized it's blackmail. People use that as blackmail. Mtu anatumia hiyo kitu, by the way ukikam kusoma vizuri, hakuwa ana mean, alikuwa tu ananiambia hivyo ndio anipime tu nisimwache. So nimekam kurealize watu wengi wanatumianga hiyo kitu kama blackmail. You're using it as blackmail so that ufanye huyu mtu afeel guilty. Kuna wale watu wenye wana thrive kufanya mtu afeel guilty all their lives. Una get? So mtu akikwambia hivyo, kama wewe ni mtu wa roho soft, na alikuwa anajua mimi ni mtu wa roho soft, alikuwa anajua akiniambia hivyo ndaanza kupanic. Najua nilikuwa nimemsoma. Umeni poa, ataka mkukula rice kwenyu by the way. Hata tutajua hata mokoro, so bro. But unakemba, kuna lazima uangalie situation.
Do you have a heart?
I can't see it right now.
Kuna uwezekano you have an ice that you operate with an ice cold thing.
Bro, it's what hiyo sasa unaona hiyo ice inakuwaga very important.
Yes.
Ujue mtu, kuna mtu akiweza kwambia hivyo they really mean it. So you need to walk, you need to tread carefully. Si tunajibu tu kila mtu hivyo, semi mkweka acute, but mimi ni juu nilikuwa nimesoma huyu msee na tulikuwa tumekaa naye for long.
Yeah.
So nilikuwa najua it's his way. Alikuwa anatumianga manjia za kuni blackmail, oh sijui ndafanya. So that was one of the ways. But there are people when they say that they really mean it. So you need to tread carefully. Don't be like Qtee, okay?
Rambo! Rambo!
Dada,
Umewahi kuwa na mtu kama huyo?
Mupandure.
acha nikwambie,
Mkivurugana tu hivi anakwambia mimi utaniona.
acha nikwambie, unacheki mimi yenyewe niko na mabeste kwa watatu last year wamejinyuria juu ya magalde.
Yeah. Ai.
Na anasema tajua na si jokes.
Eh, hiyo sio joke sasa.
Hii si jokes manze, siku hizi si jokes.
Kweli.
Kuna mwingine pia inaona last week amekuja tu kijana amemwagilia tu bibi yake peti
Yeah.
Ai.
na akajimwagilia na akawasha na akamwagilia first born.
Ah.
Wa?
Mta.
Si hadi ingata inaendelea. Na
Oh.
Aya.
akatupakia, alijifungia na akatupakia kwa dironje.
We.
So before asa wakami kwa too late.
Si, watu wako nyuria, huo first born wako ICU, bwana huo boy na bibi walibugda.
Walinyuria. Eh.
So nakwambia sasa hii ni serious wewe.
We.
Ngori.
We.
Pale ghetto mdema akikuonesha ako idhaa atajiua. Si joke.
Ala.
Sasa mbona ifike hapo basi relationship?
Mbona ifike hapo? Si uondoke tu
We.
Why should it get
bro.
Ghetto love ni ngori.
there? Sikia, una kitu ndio maana jana kwa nini nimeuliza hii kitu?
Eh. Mhm.
Jana kwa news hapa niliambia Empress, kuna kitu husemwa hata watu wakioana ati until death do us part.
Yes.
I believe that part should be edited.
Mhm.
It is not until death do us part. It is until when I no longer love you, when you no longer love me,
Mhm.
We.
you are free to leave me. Kama unipendi niache.
Niache tu badala ya kunivuruga.
Sio juhudi ambia watu ati until death do us part ndo tutakaa pamoja.
Mm.
If you no longer love me, leave me.
Mm.
Unaona?
Mm.
If I am abusive to you, leave me. You see, if the relationship has become sasa ni toxic, ni violence, leave me.
Yes, go. Mhm. Just go, walk away, man.
Unaona? Hiyo part tunaambianaga ati until death do us part, it should be edited.
Watu wana take literally saizi.
Yes, right now it's being taken literally. You every corner unasikia, oh, huyu alimadana, yo sijui juu ya nini waliuana, huyu alijiua juu ya love.
Literally like
No, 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 no. It's because we still in our heads until death do us part.
imefika pahali pabaya by the way.
That thing needs to be edited.
Kitambo it used to make sense because our parents loved each other, you know.
Unapata ukiolewa wewe umeolewa na ni hivyo.
Umeolewa forever na ni forever by the way until death do you part, ile ya natural death.
Yes.
But saizi akina grandmothers wetu, grandfathers wetu, na get akina mokoro, akina mzai, but right now people are taking it literally.
Hii dunia literally, and it was not the case.
Tumepata tu mangori mob couples.
Hiyo unajua ile inamaanisha kufa kupona. Ukisema until death do us part, ulikuwa unamaanisha yani niko na wewe kwa vyovyote vile, mimi sikuondoka.
Mm. Kufa kupona baba. Hata ukikuwa msick, hata ngori come.
Unaona? But sasa watu ni kama wanaichukua vile imeandikwa tu.
Mm.
Watu literally.
Mm. True.
Mazee, mimi naambiaga watu ulimeet mtu ukiwa mtu mzima. Sasa cute wewe at your age you meet a man.
Walk away. Mm. Mm-hmm.
Alafu umefika point humtaki anymore.
Mm-hmm.
Why would you want to mess with your life?
Hakuna by the way.
You met this person ukiwa mtu mzima.
Ukiwa adult.
Ulikuwa na life inaendelea.
Yes.
Unaona eh?
Mm-hmm.
Sana sana hiyo ngori naambia mayouth, juu mayouth wengi wanafall kwa hiyo bracket.
Mm.
Napata sasa we ati dem amemwacha kijana anaona sasa bora ajibugde.
Anda kujinyuria.
Dem ameachwa anaona tu bora ajibugde. It should not be like that.
Yes.
Unaona? Alafu pia kama uko relationship una feel yenyewe mimi huyu mtu niko mwisho na yeye, like siwezi muacha huyu, get someone to talk to. Na wewe mwenyewe unakuja kuambiwa hii story, don't make it a topic somewhere else.
Mm-hmm. True that.
If Qtee amekuja akakwambia yenyewe Georgina niko pa bad na uchali nasikia siwezi muacha akinitoka, try to advise.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Una get? Na kama wewe ni chali, Rambo amekukujia akakwambia aje shata maziwa dem vile mimi nasikia bila yeye itakuwa ngori. Mu advice.
Ama hata umpeleke for help by the way, unajua.
Ama kama wewe una feel huwezi patiana hiyo help, tafuta mtu mwenye anaweza mpatia hiyo help.
Mpeleke for help. Mm. Si ndio?
Unapata?
Vile inafaa.
More fire.